Tuanze haya. Kwa hivyo leo tuko wapi?
Leo hii ni Kariakoo Derby.
Yeah.
Leo chini juu lazima Yanga ashinde. Lazima Yanga ashinde.
Wewe unajuaje wanashinda?
Yanga lazima ashinde. Kwa sababu gani? Hiyo ni bisini ya Yanga, sio Simba. Simba makombe ya Muungano, mara makombe ya vichochoroni havieleweki, lakini leo mwenyewe kabisa ni Yanga.
900 kilometers away from Nairobi, 900 kilometers away from Nairobi, and we are finally here just to witness Simba versus Yanga. Simba versus Yanga, au sio? Yeah, let's go. This is a Derby Cup.
Derby Cup, Muungano Cup, Derby Cup.
Mbona lakini umeweka Simba?
Simba is the winner.
Not Yanga.
Not Yanga. Anaitwa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu. Sele. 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 Imeenda hiyo baba.
Shughuli imeisha. Na lakini hiyo match nyingine ilichezwa wapi kule?
Si Zanzibar. Amani.
Na Simba ikashinda.
Simba imeshinda si extra time. Kama ingekuwa unajua wale wasingeshinda extra time.
Kweli?
Dakika 90 ungemaliza mchezo. Dakika 90 ungemaliza mchezo. Ile sasa mpaka unaenda extra time ina maana mtu dakika 90 zile umemshindwa.
Ah, sio kweli.
Mimi nakwambia serious. Umeona leo mechi kama sio sare basi Yanga anashinda. Kama sio sare Yanga anashinda. Shughuli.
Hizi ni scores. Vile games zimekuwa zikiisha. Ya mwisho lakini Simba ndio ilishinda, mbona haiko hapa?
Sasa sio ni NBC, hizi ni NBC. Hii ni NBC. Huyu kwa sahihi afanye hivi kwa sababu hii ni NBC, sio? Ile si ilikuwa nini? Muungano. Ile kodi ya NBC mara ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ukamwambia akimye.
Hii story ya tosha yani, atakayeongea hii ndio story ya tosha yani.
Kwa hiyo leo una imani bado mnashinda?
Kama kawaida.
Lazima tushinde, NBC ya kwetu, NBC ya kwetu.
Hawachukui.
Ah.
Ubingwa wetu, NBC ya kwetu.
Sasa hii jezi hii itakuja ijayo. Utakuja upitize.
Tunaweka na huku nyuma.
Unaanza huku.
Yaani
Yaani huku
Yaani ikijaa mbele anabadilisha anaweka nyuma.
Kwa sababu leo inaweza kaja hapa.
Fanya vile jamaa aone.
Oi.
She,
Hawezi kuangalia kwa sababu
naomba unisomee hapa. Unisomee kidogo.
1-5 2-1 1-0 0-1 2-0 1-0. 5-0 ziko wapi?
5-0.
Wapi sasa?
5-0 ziko wapi?
Zile Zilikuwa ndio hii, unajua nasema
5-0 ziko wapi? 20 22 5-0 ziko wapi?
Hii mzungu anaitwa jacket waterproof. Yaani akipiga ina bumps narudi kule. Kwa hiyo niko vizuri kweli kweli. Kwa sababu watoto wa Mudi hawa jinsi ninavyowapigaga panji kwenye mic wanatakaga kunitupia ukinyemba, maana wala shirikina ujue. Sasa hapa niwezi. Hapa niko vizuri. Babu yangu anikabidhi hii mizinga ile inaitwa jacket waterproof. Kwa hiyo niko vizuri. Na ndio maana nakuja kwa kujiamini kweli kweli. Kwa sababu hawa watoto hawa wamenifanya mimi rais wa keke wote Tanzania kutoka ile Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, watoto wa Mudi anatema mate mjini. La. Jiji lote limeloa mate hili kaka. Mpaka tunapokuja kwenye bahari juzi, bahari ilikuwa ina kina kama 100. Yaani mita 100 kwenda juu. Baada ya kushinda watoto wa Mudi na kipenati mchongo, bado wanakwenda kuipima ina mita 150. Mate hayo watoto wa Mudi. Sasa wewe subiri na kwenda kuwatemesha hayo mate kaka.
Kwani babu yako alikuwa nani, shabiki wa Yanga?
Baba Nani mimi?
Babu yako wewe.
Kwanza hii timu ya Yanga unapozungumzia Yanga, kwanza inaitwa Dar es Salaam Yanga Africans. Yaani watoto wa Dar es Salaam na ukanda wa Afrika wote. Kwa hiyo sasa ukimsikia mtu ni mkubwa katika nchi hii, huyo ni muongo. Kwa hiyo siku ya leo ni kwenda kumpima yule refari kwanza wamemtoa wapi? Ile penalti wameitoa wapi? Kwa sababu bwana mimi nimechunguza yule refari wa juzi. Bwana sikatokea nchini Kenya. Sasa mimi juzi nimekaa zangu ikabidi nianze kuperuzi na watu wa Kenya. Nikadadavua dadavua wale marefari wote wa Kenya. Nikampata mtu mmoja yupo Kenya kule. Nikamuuliza hivi huyu ni refari kweli ama la? Akaambia bwana huyo sio refari. Watoto wa Mudi wamekuja huko wamemuokota kwenye kangala, baba yule mlevi. Kwa sababu kwa nini nasema mlevi? Kwa sababu huwezi kwenda kutoa penalty kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Wewe chama na mrubuni anasema ile penalty mchongo ile. Pala angekuwa yule refari wetu wa Kitanzania Arajiga, pala asingeruhusu penalty kaka. Angetafsiri kwenye sheria ya mwaka 64 ibara 38 kifungu ni angesema mpira miguu ni mpira kiume, kwamba nyanyuka.
Pala angenyanyuka mwenyewe.
Mchezo uendelee.
Mpira ungeendelea. Lakini yule refari kwa sababu ya mchongo na ndio maana akaruhusu ile penalti. Lakini tunasema kombe lile kwanza lituumi kwa sababu lile kombe hata ukilibeba huko hapa kambi za Mwenge, naambia kombe lile ukilibeba unaenda kushiriki mechi gani za kimataifa? Huko hapa kambi za Mwenge. Kwa hiyo ili niweze kuumia itakuwa kombe kama hili nilikose, FA nilikose, kwa sababu kombe la ligi kuu kilikosa, ni maana ukweli uendi kushiriki ligi ya mabingwa, uendi kushiriki kubeba kombe la shirikisho, uendi kubeba kombe la shirikisho, uendi kushiriki mechi za kombe la shirikisho. Kombe lile ambalo liko hapa hapa kambi za Mwenge, nani aumie kaka? Sasa leo unakuja kumuuliza Chama ile penalti ya mchongo, maana alimrubuni refa uje. Sasa nakwenda kumuuliza Chama, umri uliokuwa nao wewe kudondoka kiolela olela vile kaka. Sasa leo unakwenda kuwapima umri. Huu uwanja unajua kwa nini mtoto wa Mudi kauleta? Ameangalia uwanja Benjamin Mkapa, tukikutana naga mimi na wewe nageuzaga mwembe wa wani, natikiza tu maembe kama yote chini. Sasa akakuta tu hasira, uwanja gani wamsumbuaga Yanga? Kuna timu moja inaitwa JKT Tanzania, ndio mwenyeji, ndio uwanja wake huu. JKT Tanzania katika viwanja viko viwili kule hapa Dar es Salaam. Kuna kule Chamanzi pamoja na KMC. Katika viwanja viwili kutana JKT Tanzania kumbufua tano ni jambo la kawaida tu. Na mechi ya juzi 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 hapa nimembufua ngapi? Tano. Sasa akavuta picha JKT Tanzania kwenye viwanja vingine KMC na kule Chamanzi, mwembe wa wani. Sasa akaangalia uwanja gani unamsumbuaga Yanga, Meja Isamuhyo. Akaamua kutuleta hapa. Sasa kumbuke yule ni mwanajeshi yeye raia. Huyu anapila kwato, huyu anapila gimbi. Unaona vitu viwili tofauti hapa. Sasa na mimi nakuja kujiuliza, kombe la Zanzibar alibebaje? Penalty ameipataje? Huu uwanja kwa nini unanisumbuaga? Sasa leo kutoka saa 12 mpaka saa 2 swala la Mangungu linarudi tena. Leo naziona tano zinasimama mjini. Tano. Jana nifunge tena. Mimi akinifunga mtoto wa Mudi leo na ama Tanzania. Nimeongea na mwanajeshi mmoja yuko humu kambini anaitwa Dola Nyingi. Anakuambia rais wa keke wote Tanzania, nenda kwa kujiamini. Na jana zilikuwa zinazagaa taarifa baada ya jana hapa kuna nini? Kuzagaa taarifa baada ya viongozi wa Yanga kuja kufanya mazoezi hapa. Unakumbuka kuna taarifa ilizagaa hapa mpaka leo asubuhi. Wakasema kwanza jana viongozi wa Yanga walalamikia swala la uwanja, wanasema mbovu na mimaji. Ni kweli. Mimi nikiwa panda za majewe kule nilivyoona wachezaji na benchi la ufundi nikajiuliza, wewe viongozi wa Yanga Ifakara kule wameenda kufanya nini kwenye mashamba ya mpunga? Na kuja kuangalia Meja Isamuhyo, nikaona huu ndio uwanja kwa kwenda kuchezea kesho dabi kweli? Kumbe kesho naenda kucheza na Kitayosa. Sasa zikaja taarifa wakasema eti Yanga inatafuta sababu ili iweze kukimbia mechi, waende kwenye ile ngoma hatuchezi. Sasa niwaambie, na mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu dua wake. Sasa niwaambie, mzungu anakwambia no street no surrender, hakuna anayekimbia hapa. Nimkimbie kwa lipi? Kwa lile pila gimbi, kwa pila kombolela, pila bovu? Ah kaka, hapa muda si mrefu wachezaji wanaingia hapa. Sasa tunakwenda kuwauliza. Na mzidi pointi ngapi mpaka sasa hivi? 5. Ili niweze kumzidi pointi 8 na hakikisha hii mechi hatoki. Kwanza kitakacho mkosi, kwanza lina mambo mawili ya kujiamini. Anajiamini amenifunga Zanzibar na penalti ya mchongo ile. Cha pili atajiamini kwenye uwanja huu unanisumbuaga tukicheza na JKT Tanzania. Sasa akija kwa kujiamini, mimi na mambo mawili. Nakuja kumuuliza penalti ya mchongo ameipataje? Ligi ile kombe la Muungano amelipataje? Na huu uwanja kwa nini unanisumbuaga? Ni JKT Tanzania au una mtoto wa Mudi? Nikienda na mfumo huo, ila leo lile pila la Allan Okello lile namuitaga Haaland, sidhani kama tutaliona. Uwanja wenyewe uruhusu kaka, mbovu huu uwanja leo tushuhudie pila la wima wima, pila la wima. Ushawahi kukutana na shughuli kwamba imenyesha mvua mashia na kula wima? Ndio leo sasa baba, tunajiamini hapa, akimbii mtu. Mzungu anakuambia no no street no surrender. Kikosi kinaingia muda si mrefu. Nani amkimbie kaka kwa pila gani aliyokuwa nalo kaka?
Leo ni dabi ya watu wazima, watu wakubwa.
Kariakoo dabi.
Kariakoo dabi Simba na Yanga. Lakini kwa muonekano tu wa hapa Meja, Yanga leo anachukua pointi 3. Goli zake 2, hamna Chama, hamna Libasse, hamna nani, hamna nani. Kwa sababu Muungano aliwasaidia refa. Leo refa marefa kutoka Morocco, sawa. Anawezaje Simba?
Weupe hao.
Hao weupe.
Marefa kutoka Morocco.
Marefa ya.
Mimi nimeongea nao.
Kweli?
Mimi nimeongea nao.
Marefa
leo haina kubebwa mara Chama si babu ameingia ndani ya 18
ndio maana yule refa alokuja kabisa nishamwambia.
Leo uwanja leo simlifungie msije mkaroga.
Huyu refa anajua kwamba kubwa kama ya dabi ya Kariakoo.
kuroga, Hela mchezaji bei.
Kwa hiyo anajua huyu koro anapenda kubebwa bebwa. Nimemwambia kabisa refa, kuwa nao makini hao wezi matapeli.
Wanajiangusha angusha wenyewe. Umri umeenda kama Chama ana miaka 56.
Kaniambia
Simba. Hiyo ni Simba.
Simba ndo matapeli. Nimemwambia hawa jamaa wezi hawa, kuwa nao makini.
Wezi hawa. Yaani kuwa nao makini sana.
Hao ni ndio hao maplayer wanaingia, hebu onyesha, zungusha kamera.
Unaona? Nimeshawaambia kabisa.
Endelea, endelea. Tuendelee. Maplayer wanaingia Simba.
Yaani nimewaambia hawa Simba
Hao ni maplayer.
Simba washaingia.
Hao wachezaji. Na hao ndo wanaingia. Hao hawana kitu, hao matapeli.
hapo matapeli hao, hapo wanapita. Matapeli hao. Matapeli hao hapo. Hao hapo nishakwambia. Hawa matapeli hawa.
Ndio umesema una support gani?
Mimi ni wa Simba, huyu ni wa Yanga.
Tuko na wewe, tuko na wewe mzee.
Mimi halisia inajulikana mimi ni Yanga. Mimi baba yangu mzazi ni Simba, ila mimi ni Yanga.
Lakini wewe huyu mwenyewe anajua Simba inaroga sana.
Simba inajulikana kabisa kwamba yeye mpira wa Simba kuroga.
Simba ndio inaroga. Ah, Yanga, sorry Yanga, Yanga ndio.
Simba.
Yanga. Umesemaje? Nyasi imefanya nini?
Nyasi hiyo inazama. Yaani ukanyaga kiatu hivi sawa, kiatu kinazama. Wakati inatakiwa nyasi ya mpira haitakiwi kabisa kiatu kifanye kizame. Kwa hiyo huu mtope ili wamelificha.
Ndio hii. Ah, fresh. So this is the fan base of Yanga. They are singing out loud. So I want to show you how much they are singing, how loud they are. Let me take the camera around.
Oh goodness. Oh goodness. Umepata hiyo? Oh goodness. Oh goodness. Look at that goal, Marcel. Oh. Oh. Such a crazy goal. My goodness. 2-0 now.
2-0 down.
Simba have some home advantage today. They selected the pitch and most of Yanga fans walikuwa wanasema the pitch is in poor conditions. And some rather interesting facts is Yanga has never won a match hapa. Yanga has never won a match here against Simba. That's why they selected this pitch.
Usimwache!
Then it's now 2-1, and Yanga have scored some really good, energetic football from Yanga, and the fans are up. Some goals are going to be scored here today. Ooh, they almost score. Simba almost score to make it 3-1. They had a good shot. Only that the direction was not good.
Hatuwezi amani.
Wanamwachilia
Angalia.
Very good football from Yanga so far. They've contained the game since equalizing. Wanacheza some good football. No, sorry, not equalizing. Since scoring that one goal, reducing the deficit. Another opportunity. Oh! Amempatia keeper, straight to the hands of the keeper.
Pasi, mtu namba vipi kama unampa pasi yani
A good opportunity, but rather wasted. Second half, Yanga wameanza na moto. One good shot. One good shot on target. And now they have a corner kick. Now they have a corner kick. The second half is underway. And Yanga are really pushing. We might get another goal from Yanga. Simba are more of defending now. Oh! Goal! It's a goal! It's a goal! It's a goal! Yanga score equalizer. Fans are up. They score an equalizer and you can see. Oh! Oh! They score! Oh goodness! Oh goodness!
Katika dunia hii toka imeumbwa ni Yanga tu. Hao wengine wanababaisha mpira. Umecheki goli? Umecheki? Sasa hiyo kona imesababishwa na Depu. Bonge ya shuti.
Final score has been blown and the game is over. It ends in a draw of 2-2. Now, Yanga remain 5 points clear on top of the table. And Simba remain number 2. The game ends in a 2-2 draw and the fans are leaving the stadium. Shughuli imeisha.
Sana.
Shughuli imeisha.
Hawana uwezo kutufunga hawa. Sisi tunaenda kuchukua kombe.
Shika hii, haya waambie.
Tunaenda kuchukua kombe.
Uwezo wa kushinda hawana.
Hawezi kushinda hawana. Ina inawasaidia sare. Kwa sababu kwa jinsi walivyoongoza goli mbili, wangezilinda goli mbili wakapata pointi 3. Lakini wameshinda kuzilinda goli mbili zao. Sisi tumesawazisha, tumepata sare, gepu la pointi 5 zimebakia pale pale, tunaenda kuchukua ubingwa wetu.
Wamesema ndio uchukua ubingwa lazima ipige Yanga.
Lazima uifunge Yanga. Na uzuri ukimfunga mtani na kwa ubingwa unamnoga zaidi. Umenielewa mheshimiwa mwandishi? Jina langu naitwa Bakari Maulidi.
Unasemaje?
Nakwambia wewe unamfunga Yanga mapema, ala kudanganya nani? Yanga anafunga dakika za mwisho kama Zanzibar kule. Wasenge nini?
Labda chini na penalty au sio?
Labda penalty lakini sio kama gani.
Yanga Afrika ndo watasoma sana Yanga Afrika.
Ubingwa ndo basi tena, ubingwa ndo basi tena. Ubingwa ndo basi tena. Ubingwa ndo basi tena. Hiyo ndo Young Africans Sports Club. Chuma mbili kipindi cha kwanza ndani ya dakika 5, lakini zimerudi zote, tunatafuta zingine tatu. Bahati yao na ubingwa ndo basi tena.
Ipige Yanga.
Lazima piga sauti kwa Yanga. Uwanja wa Jeshi wameleta wao ni timu hapa kwenye tope na tumepiga tumechomea goli mbili. Kwa hiyo ubingwa ndo basi tena Simba. Yanga tunachukua ubingwa.
Yanga kwa uchawi, Yanga wachawi sana. Kwa uchawi hamjambo ndugu zangu. Yaani ni wachawi, mnamwagia maji.
Sare leo imekuwa nzuri kwao, wanashangilia sare na wao leo.
Manake mmeshindwa nyie.
Milia.
Unashangilia sare?
Leo mimi nashangilia sare. Zanzibar huyu alishangilia sare.
Sasa mimi Zanzibar nimechukua ubingwa.
Ya ile ya kwanza kutoka 1-1 ya kutosale.
Nimerudi na ubingwa. Kwani mwamuzi aliondoka na goli lile au kuliona?
Pointi ngapi? Pointi ngapi?
Mwamuzi aliondoka na goli.
Tumekuzidi pointi 5.
Sawa, kamati umesikiaje? Kamati simesema Simba amenyimwa goli au umesahau?
Mupe pointi basi.
Wao shukuru.
Sawa.
Wao shukuru isare. Simba mwaka huu bora. Yaani hapo ndio ukubali.
Hakuna.
Simba bora, si umeona unavyoshangilia? Mimi nimenuna.
Mumpongeze Mangungu.
Mimi nimenuna, nimefungwa.
Mumpongeze Mangungu. Mangungu amejenga timu.
Wewe unashangilia.
Mangungu amejenga timu.
Wewe wapi?
Mpongezeni Mangungu jamani. Mangungu hebu mumpongeze. Kaijenga timu.
Tuna kisasi nao. Tuna kisasi nao kaka. Washe. Mabingwa wa Muungano. Washe wa kombe la batiki, tuna kesi nao. Hawajamaliza. Asante.
Jamaa, penalti kwa wazi. Ndo nataka nini? Nataka content. Penalti ilikuwa ya wazi kabisa brother. Kilichotokea ni kwamba wale marefali ni maprofessional wametoka Morocco. Sasa walichokuja kuamua matokeo ya kama ndondo cup ya nini? Kwa nini wasiachie kina Arajiga? Maamuzi kama hapa ya Arajiga hafanyi hata siku moja. Umedondoka kwenye box umefanyia foul ni tuta kama tulivyofanya ya Muungano. Leo hii kwa nini asitoe maamuzi ambayo yapo sahihi? Pointi 3 ndo tulikuwa na deserve Yanga na tumetoka nyuma eti wametuleta kwenye shamba la mpunga, tumelima kama ndege, tumewakalisha chini. Wa maji gani baba? Maji tumechota humu ndani wanapunguza maji. Alafu tuna chumba kipya. Chumba chetu kile pale tunasubiri adhabu ya TFF na tunalipa si wenyewe. Tukija Meja Isamuhyo hatuingii mule. Chumba kile pale. Na wala tunalinga. Sisi ndo Yanga bwana. Comeback ya kibabe na tulikuwa tunawapiga ya kudadeki.
Refari wa Morocco yule pale ana maamuzi sahihi. Yule ni wandondo. Baba bye bye.